Machaso. Hivi mwenzangu wewe unafurahi kabisa maisha ya kijiji hichi?
Ehe, hapo umenikumbusha kitu. Hivi unajua kama mwanangu Chaso inatakiwa sasa hivi asome?
Machaso. Sasa amekuwa lini mpaka afike muda wa kwenda shule?
Hivyo hujamuona Chaso? Ngoja nimuite.
Sijamuona siku nyingi.
Chaso! Chaso! We Chaso! Em njoo.
Mara baba jambo.
Jambo.
Za siku nzuri.
Umemuona?
Kweli.
Em pima mkono wako. Umemuona?
Nimemuona mkubwa
Ameshafikia umri wa kwenda shule sasa hizi.
kabisa. Yaani kwa mbio kabisa unafaa kabisa kwenda shule. Hasa na maisha hapa kijijini, ataenda kusoma wapi mwanangu? Au unafurahia yeye kukaa nyumbani na muda aliokuwa nao?
Sifurahi, ndio maana nikakwambia. Ulikuwa unafanya nini da?
Fagia ndani. Ulikuwa unafagia?
Ah, nenda kaendelee. Yaani ndo hapo mimi ninaposhangaa, sijui itakuwaje huyu mtoto. Sijui atafanyaje.
Ndio mjitahidi kwa sababu maisha siku hizi mtoto kukaa nyumbani bila kusoma haiwezekani.
Sasa kama shule hamna, mimi nitafanyaje?
Nyie tatizo mnaendekeza vitu vingine vya kizamani bado mnaviendekeza tu. Yaani mimi nakereka basi, yani mimi hamna. Sababu
Usitake kupingana na mzimu. Hivyo vitu vinatakiwa busara. Tufanye busara kabisa, taratibu, hayo mambo mengine yatafuata.
haya, acha tuyaache hayo mambo. Kwa tumeyakuta yapo na sisi tutayafuata, tutafanyaje?
Mambo. Aya.
Jamani. Karibu kaka.
Asante.
Karibu. Karibu kaka. Za nyumbani kaka.
Basi tunamshukuru Mungu. Tuko vizuri.
Nashukuru nimekuona ndugu yangu.
Najua ni miaka mingi sana.
Hata siamini leo nimefurahi.
Hadi mimi mwenyewe nilimisi sana sana, na ndio maana nilipokuwa naongea nawe katika simu nikamwambia itabidi nije huko kati ya wiki hii.
Sawa, ongee na mjomba wako.
Unajua Liveve kawaida yake mkimya sana. Unajua uncle?
Leta mambo.
Sema kitu kimoja dada, huku mimi nimekuja na jambo fulani. Nimekuja kumfuata hanko wangu Liveve.
Mnariveve.
Nataka nikamsomeshe.
Kweli? Kweli ndugu yangu?
Kweli kabisa. Naomba uliamini hilo dadangu, kwa sababu unajua ni sasa hivi kidogo namshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo yako vizuri.
Sawa ndugu yangu. Lakini tunajua hapa nyumbani kwetu kijijini kwetu jinsi kulivyo.
Ni sawa, japokuwa kwamba nafahamu, lakini nafikiri ile ilikuwa zamani sana, huwezi kuondoka na mtu mpaka muage nini.
Hapo hapo inabidi niende kwa yule babu yule mjumbe wetu. Tunajua ndio kila kitu hapa kijijini. Kwa hiyo inabidi nikampe hii taarifa kwanza.
Kumbe hizi itikadi bado zipo eh?
Mpaka kesho. Ninapokuambia. Inabidi mimi niende naye Liveve kule kule kwa yule babu nikaongee naye, alafu tuweke sawa, mimi ndio uondoke naye.
Sasa basi haina tatizo. Nafikiri wewe utakapokuwa umeenda huko, mimi nitaenda kuwaangalia pale wale marafiki zangu kama dakika kadhaa hivi, alafu nitarudi ili niongee nao kabisa, sababu kesho nawezekana nikaondoka mapema.
Sawa. Sawa sawa, hamna tabu basi.
Wewe endelea na kazi zako, maliza kutoka hapo. Au uncle, vipi unanisindikiza? Ya, tuondoke.
Ngondo, ae ngondo, ae ngondo, ae, ae ngondo, ae nalia mama, sombe imani mwana mama, umpe imani mwenye ngoma nalia mama, imani mwenye ngoma nalia.
Odi baba, odi. Baba. Baba odi. Baba.
Mama, karibuni. Karibuni, niko karibuni mkae jamani.
Asante. Asante.
Niko kazini sana napoimba imba hata sisikii tena. Karibuni hapa mkae. Ndio vitanda vyetu hivi jamani, kaeni hapa.
Asante baba.
Kaeni. Babu leo umekuja kutembelea babu.
Mimi nakaa hapa chini babangu.
Haya haya mama, nimefanya Sasa Liveve.
Sogea huku Liveve.
Liveve. Ujambo mjukuu wangu eh? Marahaba. Ujaanza shule wewe? Jamani kinaonekana kimechangamka hiki. Mama. Kwema nyumbani ulikotoka?
Kwema babangu. Kwema.
Maana kinaona jua kali lote hili. Ndio mama.
Babangu mimi nimekuja. Wewe ni kama mjumbe wa hiki kijiji.
Sawa.
Huyu kijana wetu Liveve anaondoka mjini, nimekuja kukwambia. Kama mtu anafanya anaondoka mjini anataka kwenda kusoma. Nimeona vibaya kuondoka bila kufanyaje? Kukwambia wewe mkubwa hapa nini? Kijijini kwetu.
Nimpe baraka zake.
Swadakta. Hapo hapo.
Mama una matatizo eh?
Hamna.
Hujasahau bado?
Hata sijasahau babangu.
Unakumbuka zamani?
Kama kawaida.
Mzao wako mbona nyewe wote mmepita humo?
Kweli eh?
Sawa sawa, basi mimi nimefurahi. Kama ni kumbariki mimi nitambariki.
Lakini sio leo, tulale kesho jioni tumpeleke kwa bwana kwenye mizimu. Nikamtambike huko, nikambariki huko, akienda huko mambo safi kabisa.
Sawa sawa.
Eh?
Sawa, mimi nitashukuru.
Basi kesho mama.
Ah, hamna tabu baba.
Basi ngoja mle ndani mna vichani mbakisha mama mnywe kidogo.
Ah, siku nyingine babangu.
Kweli eh?
Maana leo nilikuwa na haraka haraka tu kuja.
Mmeridhika mama?
Tumeridhika tuko.
Liveve. Ukanywe chai basi kidogo.
Nitakunywa siku nyingine.
Nitakunywa siku nyingine. Kijanja hicho.
Wewe
Wataona vituko. Haya mama.
Ah baba.
Haya, asante asante.
Ah, twende vipi? Twende mwana, kiatu kile kimekatika.
Ah, mnataka tumpeleke kwenye mizimu?
Eh baba.
Haya basi atapelekwa huyo.
Ah, Ah, baba asante.
Haya mama, mimi tena sikutoi. Haya.
Ah.
Ngaya na Ngawaji. Haya maisha mnayoishi nyinyi watu wawili, mimi sijayapenda.
Maisha gani tena baba?
Yaani watu mkachukizane mkachukizane mkachukizane. Ndio maisha gani?
Muulize huyo.
Yaani baba nilikuwa nataka uongee hilo hilo. Yaani mwanao ni mkorofi, tumwambie chochote atasikii.
Mkorofi vipi wakati wewe ndio mkubwa umuonye huyu mdogo wako? Kila wakati unakuwa na mdogo wako, lakini mkawe tofauti tofauti. Mimi sijapenda hiyo bwana.
Mimi kila siku baba naongea naye mwanao huyu mkorofi, hata nielewi hata
Sasa nisikilize.
Tatizo baba huyu analinga.
Naomba mnisikilize. Nasema hivi, kuanzia leo sitaki kuona mnaonyesha tofauti yote nyinyi. Angalieni tunavyoishi hapa. Mama yenu amekufa muda mrefu, mko na mimi. Sasa nyinyi kama msiposhikamana, mimi mtanilea kweli mimi?
Hodi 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 hodi. Hodi hodi kwenye mizimu yetu ya Sonora. Sisi tumekuja hapa kwa shida maalum. Kama ilivyo ada, tukiwa na matatizo kijijini, hapa ndo sehemu yetu ya maombezi. Tukiwa na safari, hapa ndo sehemu yetu ya kutubariki safari zetu. Tumemleta huyu mtoto. Mtoto huyu anatoka mji huu anakwenda mji mwingine. Sasa tumekuja mumbariki mjukuu wenu, mtoto wenu. Yeye anaporudi na makamo mengine, msimshangae. Mgonge kibiki cha mtonga, mtonge tonge na upile. Haya, kamata. Nyosha miguu. Ingiza kwenye maji. Haya, mimine maji. Miminie kidogo kidogo, kichwani kichwani. Mgone kwa gone fungo mke mkulu kwa sakaikunza katafuta na ya maji. Mgonge kibiki cha mtonga, mtonge na kutonge na upile. Alimdumu mumjua koleo mabalogome akababandua na ulangawela. Sonora. Mgalamke yose mlaule kuna ichingango mtambale ulanga kwa. Msimamishe. Mgone. Mgone. Mgone oyo. Mgone oyo. Mgone oyo. Mgone.
Naona unajisomea somea.
Unajua tena babangu.
Ni kweli. Nafurahi sana kama hivyo unajisomea somea. Sawa sawa, unajua mwanangu, nataka unilisi uwe kama mimi. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Mimi bwana napenda sana namna hii, maana si unaona hata mimi ninaposifiwa sifiwa kona hii, kona mjumbe, mjumbe. Kwa sababu ya kusoma huko.
Kwa hiyo zamani mlikuwa mnasoma?
Ah, mwanangu, tulikuwa tunasoma tena sisi tulikuwa tunapigwa fimbo mwanangu. Ah. Sasa mwanangu, wewe nataka uwe hata diwani.
Basi ndio nasoma baba. Baba, nilikuwa nataka nikuulize kitu.
Unataka kuniuliza nini tena? Eh? Kai.
Baba, mimi kila nikipita nasikia Snora Snora. Kwani ni nani baba?
Hivi Ngaya umefikiria nini mpaka unauliza swali kama hilo?
Hapana baba, maana tokea nimekuja huku nasikia Snora Snora. Sasa sijajua ni nani. Au vibaya?
Mwanangu, hiyo ni hadithi kubwa sana. Ni hadithi kubwa sana hiyo mama. Sonola kwanza, sio Sinola, Sonola, sema Sonola.
Sonola.
Ehe. Hilo ni jina la kijiji hiki. Lakini jina hilo hilo la mzimu.
Sasa baba, jina hilo si la mtu hilo jamani.
Ngoja nitakueleza kwa kirefu, ndio maana nikakwambia hadithi ndefu mwanangu. Zamani hapa palikuwa wanaishi mke na mume. Wakachelewa kizazi. Wakaenda kuomba kwenye mzimu. Tunataka mtoto, wakazaa hicho kitoto. Sasa hicho kitoto kimepewa jina la huo mzimu, Sonola.
Ha.
Sonola huyo kuna kipindi, yani mtoto huyo wa maujiza ujiza ujiza. Akisema mwaka huu jua, basi hata mguu wako ukanyage chini.
Kweli?
Oh. Na akisema mwaka huu mvua, basi mabondeni moto, moto ni maji, mafuriko. Na akisema neema, basi vyakula mpaka uani moto, miogo. Imekuwa kama mauzauza hivi.
Baba, nataka nimuone.
Ah, mwanangu muone.
Ndio.
Huo mzimu hauonekani, ni maujiza tu. Mzimu sio kitu cha kuona mwanangu. Usiombe. Haya, mimi naona nikuache uendelee na shughuli zako mama.
Baba, basi naendelea kunisimulia.
Mwanangu, si bado upo? Basi nitakueleza kidogo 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 kidogo. Wewe mwenzangu msomi, utakuwa unaandika, naeleza, unaandika andika, alafu na wewe baadaye ukiwa mzee wausie watoto wako.
Kweli baba? Nitafurahi sana.
Eh? Haya basi, mimi naona nikuache na kazi yako.
Sawa babangu.
Endelea mama, eh? Soma mwanangu.
Sawa.
Haya mama. Haya, mama.
Haya, sawa.
Mtoto siku hizi shakuwa mkubwa tena. Unaniuliza maswali makubwa kabisa. Jamani.
Mahindi yanaoza, ngedere wanakuja wanakula. Sasa utapata
Naona wachumba sasa ndo taratibu mnawasili.
Na wako umezidi kuwa mbali.
Mbali hapo.
Ndio bali mambo kule mpaka hapa yani. Shikamoo.
Mara hali.
Shikamoo.
Wazima wote. Haya, mnatokea wapi na jua kali lote hili mchana kama huu?
Tunatokea huko shambani kuzaa mahindi.
Vipi huko hali ya hewa?
Ngedere hao wanakula balaa. Shamba pundamilia kule kote wameenda. Mahindi yalobaki ni machache kweli.
Mimi nilijua labda pengine ulivyoniambia shamba la kule pundamilia, niliposikia mimi. Kaingia pundamilia sasa kusema pundamilia na maana kaingia kwa pundamilia. Ndio uliponichanganya mimi hapo sasa.
Shamba la bwana nani? Bwana pundamilia shamba lake.
Kumbe ile shamba la bwana pundamilia kule. Hapo sawa sawa. Nyinyi mshachokoza toka kijiji cha pili kule. Ndio maana nakuleteni vitu vya ajabu ajabu. Mimi mbona shambani kwangu kule hawacheze cheze hivi? Tuachane na hayo. Leo usiku wa leo nataka kila mmoja wenu ambaye kwamba anayejiamini mwenye zana yake ya hali ya juu, nataka leo aje nayo iwe mkononi mwangu, si vinginevyo.
Ukishaamini kabisa hiki ndio chombo changu hasa barabara kabisa, leo ninakihitaji usiku wa leo, na nitakuwa naangalia kabisa katika diwani yangu. Kama mtu mmoja sikumuona, ujue wazi ukishatangaza vita na mimi. Tunataka kusambaratisha huu mzimu unaitwa Sonola. Sonola nini? Sonola kitu gani? Yaani kijitu kidogo dogo namna, yaani ndio kitusumbua sisi hapa watu wote sina kitu timamu.
Alafu mimi swali linaniumiza kweli.
Wa Sonola. Sonola.
Yaani sisi hapa tuheshimiki, yaani kila unakopita Sonola Sonola.
Sonola kama nani?
Sonola ndo nani sasa? Nashangaa.
Sasa leo nataka tunapeleka kombola moja takatifu kabisa, tunasambaratisha mzimu wote ule. Alafu tuangalie.
Kwisha kila kitu.
Hapa lazima tutawale sisi kama sisi. Si vinginevyo.
Yaani da.
Hilo nataka tuwe makini kupita maelezo. Maadamu tumeshaingia katika kazi hii. Kufa kupona. Lakini tuhakikisha sisi mzimu mdogo kama ule sisi hautuhangaishi wala hautusumbui. Nachotaka mimi hapa bakie Sonola kijiji kama kijiji tu.
Nakwambia litabaki jina.
Lakini sio kusema kwamba eti kuna mzimu unaitwa Sonola. Hicho kitu hapa hakuna.
Hakuna.
Mimi ninazana mpya, yani kiasi kwamba mti kama wapo ukiugusa tu majani yote yanapakatika, muda wote anakwenda kupikia.
Wewe tena mimi nakuamini kabisa. Lazima tuhakikishe tunafanya kitu.
Sasa nikipata na nyinyi za kwenu mbili tatu tukiunganisha mahali pale. Sijui Sonola kama atakuwepo hapa, patabaki kijiji tu cha Sonola basi.
Subutu. Itabaki historia uongo.
Story yenyewe ndogo.
Kwa nataka maandalizi kutoka kwenu.
Haina shida. Sisi tumesikia na hatuwezi.
Msilipuuzie hili jambo. Na mwenye kulipuuzia katangaza vita na mimi. Mkawaambie na wenzenu kila mmoja ambaye kwamba mnayemjua ya kwamba huyu ni mwanachama wetu, nataka mkampe taarifa hizo. Atakayepuuzia tu, naangalia katika diwani yangu. Sikumuona kufika. Huyo yuwazi kisha tangaza vita na mimi. Lakini hakikisha tunataka tuunganishe zana zote zile kwa pamoja. Tunapiga katika nani, katika mzimu wa Sonola mpigo moja tu. Tunasambaratisha pale kila kitu. Hapana kubaki kitu chochote. Mpaka hapo tunaona vizuri.
Sawa.
Kila yule ambaye kwamba anajua ni mwanachama, nenda mpa taarifa mateka. Mimi nimemalizia hapo.
Basi ngoja tuende.
Mimi nimekuruhusuni.
Tutafanyia kazi, tutakuja nalo.
Mimi nasema tatizo hakuna. Nyinyi nendeni.
Haya.
Sonola. Katawala kijiji chote Sonola. Kusha habari yake. Pigo nitakalompiga moja tu, nahakikisha hilo. Lazima kubakia jina tu. Sitaki we sitaki mie, naye alikula sumu, nyamfisini kataka mula ulile na chawili komu humu we sitaki we sitaki mie. Naye alikula sumu, nyamfisini kataka mula ulile na chawili komu humu we sitaki we sitaki.
Msisi wa Msisi.
Naam, mtabiri.
Katika watu ninaowaamini katika kijiji hichi, wewe ni wa kwanza, Msisi wa Msisi.
Sawa sawa.
Sasa bwana, ujio wangu mimi niwajia hapa kwako. Jana nimeota ndoto mbaya sana. Ndio.
Ndoto hiyo inaashiria nini?
Nimeota ndoto yangu na nikaibashiri kwamba katika kijiji chetu kutatokea ukame mkubwa sana.
Sasa mtabiri, wewe ndo tunakutegemea hapa kijijini. Likitokea tukio lolote lile, wewe ukilitabiri linatokea. Lolote lile ambalo linataka kutokea sisi usoni, ukilitabiri wewe. Sasa kuhusu hili tunafanyaje?
Msisi wa Msisi, najua unafahamu kwamba mimi utabiri wangu ambao ninatabiri huwa wa kweli na kweli kabisa.
Hilo nalifahamu.
Sasa kwa hili bado sijalifanyia uchunguzi vizuri. Ngoja kwanza niliweke sawa, alafu mimi nitakuja nitakwambia. Sawa sawa, Msisi wa Msisi, kama nilivyokuambia, subiri kwanza jambo hili nilifanyie uchunguzi, alafu nitakuja kukuambia nini ambacho nilichokifanya.
Sawa sawa.
Basi kama una, naomba uniruhusu niende.
Mimi nimeshakuruhusu.
Yeah.
Yaani ukienda kule ushatafuta balaa. Mimi sikushauri hata kidogo wewe kule uondoke. Mzee Majengo.
Hii kazi.
Asubuhi.
Njema, hali vipi?
Safi tu, inakuwaje?
Mnatokea wapi?
Mimi kwenye biashara zangu huko ndo narejea zangu nyumbani.
Bibi wewe vipi?
Kuhusu nini?
Ina maana umeshasahau?
Nitakujibu.
Makubwa.
Odi.
Upo?
Ndio.
Shoga yangu. Yule mzee kutoka bondeni akwambia kitu gani? Mbona mimi sielewi?
Shoga yangu makubwa.
Makubwa? Kuna nini?
Shoga yule bwana anataka kuniingiza kwenye chama.
Kwenye chama? Chama gani?
Cha uchawi.
Cha uchawi?
Ndio.
Wewe unaongea?
Haki ya Mungu nakwambia.
Kwa shoga yangu amesemaje mpaka muda umeamuaje?
Shoga yangu mimi hata siwezi. Karne hii ya kuwa mchawi.
Lakini unaongea ile si ndugu yangu. Lakini ushaamua mwenyewe, mimi sijui mwenyewe kushauri nini. Lakini kichwani mwako.
Shoga yangu mimi siwezi shoga yangu. Huwezi?
Kama wewe usiondoke.
Haya.
Lakini usiende.
Ng'ang'anile moto. Ng'ang'anile moto. Ng'ang'anile moto. Ng'ang'anile moto unayoa. Ng'ang'anile moto. Ng'ang'anile moto unayoa. Ng'ang'anile moto. Ng'ang'anile moto. Sonora, mbona hivi kuna nini?
Mzee Msisiri, nimekuja. Wanakijiji wako wamenichokoza. Sasa waambie nitawaonyesha.
Sema. Sonora! Sonora! Ndugu zangu, kama ilivyo ada, linapotokea tatizo lolote hapa kijijini kwetu, tunakutana na mimi tunaliongelea. Lazima tunakutana tunaliongelea hilo tatizo. Mimi jana jioni wakati huko shambani kwangu, Sonora amenitokea.
Sonora?
Sonora
Tu Muhammad.
amenitokea na akanieleza amechokozwa. Kwa hiyo mwaka huu tutaona na tutakoma.
Roba.
Sasa bwana mjumbe, ikiwa lishatokea tayari, sasa tunafanyaje sasa?
Mimi sijui ya kufanya hapo. Mimi mjumbe sijui ya kufanya.
Sasa hilo neno.
Sijui kama kachokozwa na nani au kafanywa vituko gani na wana kijiji hapa. Eh? Mimi ningejua ningesema hapa hapo ningesema.
Sasa mzee Msisili, ukisema hivyo wewe utakuwa unakosea. Kwa sababu wewe Sonora ndiye alikutokea. Wewe ulitakiwa utuletee sisi jibu lililokuwa sahihi. Yaani ungezungumza naye kwamba waliomchokoza ni wakina nani, ili hiyo adhabu wao ndio waitumikie. Unatuambia sisi hivyo, sisi ina maana adhabu ya mtu mmoja wao itumikie sisi watu wote. Vipi sasa?
Jamani, naomba tusikilizane. Hii Sonora pamoja na kuwa jina la kijijini kwetu hapa, lakini tutambue kwamba hili ni jina la mzimu.
Kweli, kweli.
Jina la mzimu hili.
Jamani, sikilizeni. Maji akishamwagika hayazoleki. Inabidi wote tushirikiane au mnasemaje?
Sawa sawa kabisa. Sawa sawa kabisa. Uko sahihi mama. Yuko sahihi.
Hamna tabu.
Sawa sawa.
Hapo Mungu. Yaani hivyo hivyo kama ulivyoongea na mambo yafuate hivyo hivyo. Au bwana mjumbe?
Sawa kabisa, na ndio maana nimeitisha kikao. Unajua umoja ni nguvu. Utengano ni udhaifu wewe.
Au vipi kwa mama yangu unasemaje mama? Hivyo hivyo mama. Hivyo hivyo.
Ndugu mjumbe, angalizo tu lakini ninalitoa. Katika hilo swala ambalo kwamba tunalotaka kulifanya, tuwe makini nalo katika huo upelelezi. Tusije tukavamia watu ambao kwamba hawana hatia yoyote tukawaingiza katika hatia. Hiyo itakuwa si vema. Tusije tukawaingizia watu mtihani ambao kwamba hawana mtihani. Hilo litakuwa tatizo. Naomba tafadhali tuwe makini katika harakati ya kupeleleza kwetu.
Mimi nimekuelewa mzee Majengo.
Bila shaka.
Nimekuelewa, uko sahihi, na ndio maana nikasema hivi, tuchunguze, tuwe makini. Nilisema.
Sawa sawa.
Na
unajua siku zote umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Nimeitisha kikao hiki kutaka umoja. Sio mimi nilivyokuwa mjumbe basi kila kitu najua mimi, hapana. Nataka tushirikiane, tushikamane, tutapata ufumbuzi wa swala hili jamani.
Ndio.
Tumekuelewa bwana.
Au sio jamaa?
Sawa.
Mimi nafikiri jamani, nimeshamaliza kikao kwetu, lakini tufanye kazi kwa Sonora! Nguvu moja! Sonora! Nguvu moja! Sonora! Nguvu moja! Nafikiri jamani, kikao na kiahirisha, tuifanyie kazi hiyo taarifa.
kimekwisha
Woza mfana Vanessa. Woza mfana Ngaija. Woza mfana Zakia. Woza mfana Zakia. Sanibonane.
Yebo. Yebo. Yebo.
Ndugu zangu, tumeitana. Swala letu zima la kutaka kusambaratisha mzimu wa Sonora limefeli.
Feli.
Kwa maana moja au nyingine, nasema bado vita vinaendelea. Kazi bado iko pale pale. Ni lazima, sio hiari. Si vinginevyo.
Lakini mkuu, kumbuka kwamba ulituahidi mwenyewe kwa mdomo wako tulete zana zetu zile ambazo tunaziamini, na wewe una vitu vipya ambavyo hata ukigusa mtu majani yote yanapukutika. Tumeunganisha wote kwa pamoja, tumetuma bomu. Sasa leo unatuambia tumefeli, sura zetu tutaziweka wapi sisi?
Lakini mkuu, kumbuka mimi kila kitu changu tena nishakupatia wewe, na hapa nilipo sina kitu hata kimoja mkuu, tutaumbuka.
Swala hilo lisikupe wasiwasi wa aina yoyote. Mambo ataniachie mimi mwenyewe.
Hivi unafikiri kuna uwezekano tena wa kumsambaratisha Sonora?
100%. Tuambe. Tuambe.
Jamani wana Sonora wenzangu, huyu bwana mnayemuona hapa ni mtabiri wetu, mtabiri Tambitambi, mtu ambaye anatuangalia mambo yetu ya usoni, yawe mabaya yawe mazuri, huyu ndo kazi yake. Sasa nimeitisha kikao hiki kwa mara nyingine. Huyu mtabiri wangu kuna maneno anataka ayaseme mbele yenu. Sasa nisichukue muda mrefu, nimkaribishe ayaseme. Karibu bwana Tambitambi.
Sawa sawa, msisi wa Msisili. Mimi katika ubashiri wangu wote huwaga jambo nalifanyia kwanza uchunguzi, alafu ndio nalisema.
Sawa sawa.
Ndio maana tokea mwanzo nilikuambia kwamba nalifanyia kazi alafu nitakuja kukuambia. Katika uchunguzi niliofanya, kuna watu wanauloga mzimu. Tena wengine wapo hapa hapa.
Mmesikia?
Ndio tumesikia.
Mmesikia?
Ndio.
Aha.
Mheshimiwa mjumbe, mimi kwanza bwana kuna jambo nataka kujua kuhusu huyu bwana. Huyu bwana umemleta hapa akiwa ndo kaja kuutabiri msimu, kaja hapa kutabiri mazao, kaja hapa kutabiri mvua, kaja hapa bwana kama kaka kuona. Unajua ananichanganya mpaka sasa sijamuelewa.
Sawa kabisa. Huyu anaye haki naye kuuliza, jamani msigune. Tulieni. Huyu bwana kaja kutabiri yale maneno aliyoniambia Sonora. Sonora alinitokea bondeni shambani kwangu. Na mimi niliitisha kikao nikayasema yale maneno kwamba mwaka huu tutaona hapa kijijini na tutakoma. Huyu bwana ndo anataka kuyasema haya maneno hapa. Huyu ni mtu mwenye muono bwana. Ana muono wa mbali kabisa kuliko ni sisi. Hakuna mwingine hapa kijijini, hakuna. Bwana hapo.
Asante ndugu mjumbe. Kwanza ndugu mjumbe, nataka nianze na kusema kwamba tusiulizane maswali ya kukomoana. Hapa kuna mtu ambaye afahamu kitu gani kinachoendelea hapa. Na nasema hivi, zitakuja kutembea fito muda si mrefu. Kama mtu yupo hapa atajwe. Tena atajwe kabisa na awajibike. Maana matatizo yanatokea hapa, kumbe watu wanaoroga wako hapa hapa, wachawi tunao hapa hapa. Nasema hivi, huyu mtabiri ataje mtu, kama mtu anahusika atajwe kabisa.
Sawa sawa bwana mdogo, nimekusikia. Sawa sawa. Haki yako. Sawa sawa. Bwana Tambitambi, endelea.
Kwanza jambo nalifanyia uchunguzi alafu ndio naliongea.
Hilo mimi nalijua.
Kwa kuwa tayari nimeshalifanyia uchunguzi ili swala na nimeshalibaini ni nani. Je, nimtaje?
Atajwe. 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 Atajwe huyo mtu atajwe. Atajwe.
Watu wanakwambia kweli hakuna chochote. Nenda. Wewe mvurugaji, nitakuchukulia hatua za kisheria wewe. Basi mwache. Bwana Tambitambi. Twende bwana. Pole sana.
Asante.
Pole.
Zangu kuni zenyewe hata hamna, jua kali. Tuondokeni.
Maana tutakaa hapa mpaka saa ngapi? Kuni zenyewe hazionekani.
Twendeni sikilizeni.
Na msingi hapa kule kwenye korosho. Wewe Isa, hebu tuondoke huko.
Hamna hata kuni huko. Maana mimi nishachoka, najua yenyewe ilivyo kali hivi.
Kule kwenye Isa. Tuondoke. Twende bwana.
Haya. Jipita njia muda wote.
Twende na wewe. Nyuma nyuma. Wewe kuna madondola hapo. Sasa unataka uyachokoza tung'ate.
Shauri yako.
Tuondoke.
Sisi tunakuacha.
Twende. Au unapenda kubaki nyuma nyuma huyo? Haya.
Nyuma nyuma. Anatembea na mpanga kabla kuona nyoka.
Mwingine akapotea huko. Na mimi nishachoka mzee. Mimi hamna, tunamka asubuhi.
Anakata miti kwa sasa ukata huko ndani. Akata
Hapo hapo tukitoka tunakuja kuchukua kuni tena.
Huyo mtu akukata kuni kwa.
Tunakwenda hamna hata kuni.
Mimi nimechoka bwana. Pumzike kidogo manake ilijua.
Nyie acheni masiara.
Leo tunarudi nyumbani na kuni nne nne.
Nilisema yani kuni hamna kabisa, yani bora huku tulikotoka kwa huku tunakoenda.
Sikizeni hapa, cha msingi twendeni kule kwenye mikorosho kule tukaongezea ongezea kuni, twendeni nyumbani. Mimi nishachoka mpaka hapa.
Tutapata kuni kule.
Kwa hiyo sasa unataka tufanyeje?
Sasa unasema tutapata kuni, yeye kazi yeka mpaka unataka kujibuje? Sasa akwambia tutapata na tusipopata.
Kwani mimi najua kama twendeni tukazitafute kama tulivyo.
Twende tukabahatishe, labda tutapata.
Hapo sasa. Jamani, unajua mpaka hapa tulipo tumeshafeli.
Mwenzangu wewe.
Hey.
Yaani mpaka sasa hivi sina amani. Unajua sina amani. Mkuu kashika kitu chake pale na sisi tumechanganya video tumeweka pale na kwa kimeenda kimekataa. Hivi nafikiri tutafanya nini?
Itabidi tujipange upya. Kwa nini mnakata tamaa? Inabidi tujipange upya basi tuendelee na tutaweza, lazima tuweze.
Bado na imani tu.
Sikiliza nikwambie, wewe hutakiwi kufa moyo. Madam mkuu yupo bado tuna nguvu. Na tutahakikisha tuna nani kila kitu kinakuwa.
Moyo kwa nini
Jamani tuondokeni hapa. Unaona muda umeisha. Kikao cha wengi cha mpango. Dharura inaitwa hiyo. Twende. Hata anapopenda kukaa nyuma nyuma.
Hata kama
Hata akikaa nyuma haambulii lolote.
Hiyo antena ya kujitegemea hiyo.
vibaya kweli.
Ah, lakini haijatoelewa chochote hiyo.
Ataelewa wapi wewe? Atatuweza huyu.
Nimekuitani kwa mara nyingine tena, kama nilivyoahidi na kama nilivyozungumza ya kwamba hilo suala niachieni mimi. Bado nina washirika wengi, bado ninajiamini kwa kiasi kikubwa, na nahakikisha mzimu wa Sonora tunausambaratisha. Nimeshaagiza jeshi lingine ambalo kwamba litakaloweza kuwasili hapa muda wowote kuanzia sasa tunavyozungumza, tunakuja kumaliza kazi. Kuna mwenye hoja, wazo labda ataka kuchangia katika hili?
Hamna hoja. Ila mimi nimekubaliana na wewe kwamba kama kweli nguvu zinakuja na mimi tutasambaratisha kila kitu.
Narudia tena, nimekuiteni kwa mara nyingine tena nikupeni taarifa rasmi ya kwamba bado ninajiamini, bado nina nguvu na bado uwezo upo. Nimeshaagiza jeshi muda wowote kuanzia sasa litawasili hapa na kuweza kuja kusambaratisha mzimu wa Sonora bila ya tabu yoyote. Nadhani naeleweka.
Nimekuelewa mkuu. Safi sana.
Nataka muwe makini katika hilo, kwa sababu huko mbele bado tuna kazi ngumu sana ya kufanya.
Lakini mkuu, Ulituambia kwamba kuna mshirika mwingine ambaye utatuletea. Mbona mpaka leo hujatuletea?
Ndiyo huyo ambaye tayari nimekwisha fanya naye mazungumzo ya karibu kwa sababu zake za msingi. Nilimueleza moja baada ya lingine, naye akanijibu ya kwamba kutokana na mfumo uliopo itabidi lazima kwanza nikae kitako niweke nguvu sawa. Nadhani mpaka hapo nimeeleweka vizuri.
Ndio mkuu.
Atawasili muda wowote kuanzia sasa hivi. Wambe! Wambe!
Hodi hodi wakubwa. Hodi tena. Maana nakumbuka kilio chenu. Nakumbuka majonzi yenu. Mnilazimisha sana nijiunge na nyie. Mnilazimisha sana niingie kwenye chama chenu. Lakini nilikataa. Kile kilichowasababisha nyie mkaondoka kijijini hapa, hicho hicho ndio kinanifanya na mimi nirudi tena kwenu. Maana naona dharau imezidi. Dharau imezidi sana. Kila kitu Sonola. Kila kitu Sonola. Yule aliwapoteza, sasa na mimi nataka nimpoteze. Wanakijiji wote wanasujudia kwake. Naomba wazee, nimekuja kuchukua mikoba yenu mliohifadhi hapa ili na mimi nikapambane na Sonola. Nawaomba, nawaomba sana.
Kawaida kukutana na watu kama sisi.
Mama Chaso, wewe ni mtu ambaye unaheshimika sana hapa kijijini. Na kila mtu anakusikiliza wewe. Na ndio maana hata leo nimekutana na wewe. Ila nakuagiza kitu kimoja. Wanakijiji wamenikosea sana. Sasa waambie watakoma.
Sawa Malkia, nitafikisha ujumbe huu. Sonora ni bahati.
Mama Chaso, walipita vijana hapa nikawaagiza wakuite. Kwa kuwa wewe ni mama ambaye tunakuheshimu sana, taarifa nyingi mno huwa tunakufikishia. Jambo nilokuitia hapa Mama Chaso, nimeota ndoto moja mbaya sana, ndoto ya ukame katika kijiji chetu cha Sonola.
Ukame? Hata mimi nimekuja hapa. Jana nimekutana na Sonola.
Sonola
Ya, huyu malikia wetu.
Malikia nayemfahamu mimi wa kijiji cha Sonola ni Sonola mwenyewe. Huyo malikia unayemzungumzia ni Sonola au nani?
Ni yule Sonola.
Sonola. Anasemaje Sonola, Mama Chaso?
Sonola anasema nikamwambie yoyote nitakayekutana naye, nimfikishie ujumbe wa kwamba wamemchokoza.
Mama Chaso, Mama Chaso, utabiri sasa wa ndoto yangu nimeshaipatia majibu. Ukame utakaojitokeza kwenye kijiji chetu chanzo ni Sonola. Sonola amechokozwa. Kwanza umekuwa mwenye bahati sana kukutana na Sonola, Mama Chaso. Sonola huwa aibuki kwa watu ovyo ovyo. Hiki alichokiongea ndio inabidi tukifanyie kazi.
Tunawezaje kukwamua wanakijiji wa kijiji hichi?
Sonola ndo malikia wa kijiji hiki, ndo maana kimeitwa Sonola. Lazima wapatikane watu wenye busara, tuende kwenye mzimu tukamuombe Sonola atutafutie jinsi gani ya kumaliza hili tatizo.
Sawa, nitajitahidi kuwafikishia wanakijiji wote hili swala ili tujue jinsi ya kulitatua.
Basi Mama Chaso, mimi sina cha ziada na kuruhusu tuende, na mambo mengine atakayojili nitakufikishia Mama Chaso.
Sawa, mtabiri.
Haya Mama Chaso.
Haya.
Sonola wamemchokoza Sonola. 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 Sonola malikia wakaya ya Sonola. Woza. Woza Sonola. Sonola. Woza. Woza Sonola. Nimefahamu uwepo wako malikia ya kaya hii Sonola.
Ni vizuri umeweza kufahamu kama niko hapa.
Zabwino bwino.
Ndalama.
Ndibwanje.
Baridi.
Sema malikia wa kijiji cha Sonola.
Wanakijiji wamemchokoza. Sasa waambie watakoma.
Mimi sina cha kuongea, ila cha muhimu nafikiri unakitambua vizuri. Sio nataka nikwambie nini tena zaidi ya hapo.
Sonola, wewe malkia wa kijiji hiki. Sonola, Sonola, unajua wapi upeleke
Mimi nimemaliza. Kwambie.
Nakuelekea huko. Pale kicha. Kwa nini? Ile kibakondo tena kipata hela. Mpaka je kwa dada yako.
Ah, mimi nachotaka hela.
Mimi na wewe tena. Wewe nini? Wewe kwa mpango wa maji wala ile. Ndio mbali.
Tina, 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 Tina.
Tulia sasa. Wewe mwanaume, hebu nieleze kuna nini huko unakotoka?
Tina, Tina. Chaso.
Machaso. Shikamoo. Hivi vipi? Nimetoka kijijini kwa taarifa moja tu. Tina tupo naye tena. Miska nilikuwa nataka tunaenda jamani. Kweli?
Maana sio.
Mimi nimechoka na hii.
Twendeni.
Tusimwangalie kama kinyago jamani. Twende tukamsaidie tukamzike huyo.
Jamani. Sema mimi jamani. Tumsaidieni sasa huyu, tunamshangalia.
Sasa huyu inakuwaje itakuwa kama yule sasa? Sasa hapa kamatwa apeleke kwa kwako. Zunguka wangu kamata huku. Shika huku. Kamate, kamate.
Shika sasa unamuogopa.
Mimi simuogopi. Njoni basi mtusaidie. Shika vizuri.
Tumpeleke kwa babu.
Eh? Kwa shida. Eh? Huku. Tangulia huku. Huku. Taratibu.
Wewe nimpelekeni. Sawa. Wewe mama, hebu leta mama mtajio.
Funge.
Shika vizuri.
Bwana, mimi nisema. Pia usimshike.
Sio
Tayari hapo twende bwana na wewe kaza basi kama mwanaume.
Ndio.
Tayari kina mama wanakuzidi bana. Kwa gwago.
Tunapita wapi?
Nani huko mwingine asimshike huko.
Mwesheni haraka basi kwa mzee wangu bwana.
Guse. Wewe bwana wewe.
Nyanyuani basi. Sasa huko mbele mkakae kidogo.
Tunamuona mtu mwenyewe alivyo. Nikwambia kitu cha
nini? Wewe mama mshika nyuma. Wewe mama mshika nyuma. Wewe mama mshika nyuma.
Shika
huko mbele utembei. Una ga tu. Ah, twende.
Subiri nini sasa kwanza? Nini? Subiri kwanza nimkatie mtu.
Atakimbia.
Atakimbia. Atakimbia chini mimi nimwachie chini. Safari bila mtu mzima haiendi, mshikilie.
Mshikilie basi huyu.
Yaani mshindwa kama wajane mngekuwa mpo wawili ingekuwaje?
Wengi hivyo mnamshika.
Fanyaje?
Haya, mleteni. Hapo tayari anatulia huyu. Mleteni. Mleteni. Anatulia huyu. Hiyo inaitwa mtulizo. Safari bila mkubwa nyie mjui si
Imeshakuwa matatizo makubwa sana.
Na yeye alizidi.
Sasa Mungu bariki gogo tumkute.
Tutamkuta.
Tutamkuta tu wago. Hiyo kina mama hem miguu bwana.
Niko mbele basi nimetoka mbele.
Subiri, subiri.
Tusubiri nini bwana? Wewe tuna hasara, tusubiri tu,
Mnatoka leo bado mimi.
Wewe subiri, subiri nini bwana?
Tumshikilia mimi.
Haya, nimemshika sasa tunafanyaje?
Wewe ufanye.
Sasa bwana wewe mambo hayo unayaweza muda mrefu.
Mambo nayaweza au mambo yakishaanza kukuja lazima ndio ufanye hivyo.
Ungefanya toka kule sasa. Washachoka kina mama.
Mama yenu. Katoa taarifa kule kwa mzee yule wa bondeni, mwambie tumeenda kwa Gwago. Kijana msindikize.
Sasa mtembee tena. Sio mnakimbia. Mkimbie, sio mnatembea.
Sasa huyu inabidi unibebeshe.
Ah.
Nyie mruhusiwi.
Mtafutia baba. Wacha begani.
Kashiba huyu.
Kijijini tena ishakuwa balaa.
Kashiba kweli?
No.
Gwago!
Gwago! Mungu bariki Gwago tumkute. Tusipomkuta balaa lingine.
Gwago! Gwago! Sasa tukapiga kelele ili balaa likitimka hapo tutaliweza.
Mtu mzima na akili zake mheshimiwa.
Gwago! Taratibu nini?
Natia pressure.
Gwago!
Bwana acha kuteta sana bwana, balaa lingine hilo.
Gwago!
Ushafika.
Taratibu mnajua mimi naumia. Gwago!
Mtoe sasa hapo chini.
Mama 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 mama. Gwago. Unaona sasa nimeanza tena balaa. Gwago, tulieni masuala. Je, tunanikamata mwangu.
Shike sasa bwana.
Mwache. Kolo. Kolo vanda. Lova. Lova.
Mama toka huko.
Toka huko, njoo huko.
Zubi zubi.
Nendeni.
Zubi zubi. Zubi zubi. Puma. Puma. Zubi zubi. Kisubi subi. Puma. Kisubi subi. Puma. Kisubi subi. Puma. Puma. Kisubi subi. Puma. Puma.
Kizumbi ameenda.
Kaenda
Kizumbi amekwenda.
sana bwana. Maana hili lilikuwa balaa zito.
Yaani ungempoteza naye.
Ila unatakiwa uwe makini sana na hali ya kijijini hapo sasa hivi.
Lakini
Jaribuni kutoa taarifa kwa wingi ili wageni wasije wakapata matatizo kama haya. Umenielewa? Basi hili tatizo lake limeisha.
na kule sasa alikupatia tatizo.
Kule tatizo lake bado nalifanyia ufumbuzi. Najua kila kitu.
Fanya liishe bwago bwana, fanya liishe bwana.
Hakika. Hakika.
Sasa naweza kuruhusu akae.
Kwa hiyo Gwago, na maana sasa hivi hata nikimshika sizuliki.
Hapa hamna shida yoyote.
Sasa kule mtu akishika kule ndo kuona.
Unaweza
Wewe
Wewe bwana wewe. Haraka haraka tu.
Mwambie tazuliki.
kasema sizuliki, sina jaribu, ukapona.
Twendeni bwana, twendeni bwana, kapona.
Kweli kapona, si mnaona?
Hapo kweli bwana wewe.
Hii jamani.
Pole kijana. Ondokeni.
Kilanga komwe.
Kielele chake nayo huyu.
Isubi.
Baba.
Ndiye.
Sawa vipi hali? Yaani niliposikia tu urudi nikajua ni nani, maana hiyo ndio nyumba yako unaipendaga sana.
Wapi tena ndugu yangu?
Nimetoka nyumbani naelekea shamba.
Mimi naelekea zangu huku nyumbani bwana. Maana nataka kutega mitego yangu kuangalia huku.
Ndio.
Naelekea za nyumbani. Sasa rafiki yangu, lakini wewe uogopi kutembea peke yako na vitu vinavyoendelea hapa kijijini?
Ndugu yangu, maana ukisema uogope vifo, tukisema tukae nyumbani kwa kuogopa vifo basi tutakuwa shambani hatuendi.
Haya bwana.
Poa basi, hamna noma.
Nakutakia safari njema ndugu yangu.
Poa poa nawe pia.
Poa.
Salimia shemeji.
Poa.
Huku tumekuja kwenye mzimu wa Sonola. Tumekuja kuomba katika matatizo yote yanatokea kijijini hapa. Tunaomba kuomba tuondoe matatizo katika kijiji chetu. Uondoe matatizo, watoto wanapata tabu, wapita njia wanapata tabu, wakubwa wanapata tabu. Sonola tunakuomba huku huku utusamehe kutokana na makosa aliyofanya. Makosa waliofanya makosa hawajui. Hawajui. Tusamehe sana. Tunakuomba ufanye kila kinachowezekana, utufungulie matatizo yatuishie katika kijiji chetu. Tunataka kuishi kwa amani.
Mzimu wa Sonola, tumekuja tena. Tunaomba utusikie, tunaomba utusaidie, tunaomba utusamee yale yote tunayoyafanya. Tunaomba utusamee, tunaomba utusaidie, tusaidie.
Wanaokijiji wa Sonola wamekubali makosa kwako. Wasikilize wanakijiji wa Sonola, wamekubali makosa Sonola, tuwasamehe Sonola. Tumekuja kukuomba Sonola, utusaidie kututoa katika matatizo. Watu wanapata tabu katika kijiji cha Sonola, watoto, wazee na wageni wasiojua chochote kwa mambo yanayosababishwa na watu wasiojifahamu na wasiothamini uwepo wako katika kijiji, katika kichuguu hiki ambapo hata wewe unafanyaga ibada zako kwa wakubwa wako.
Na sisi tumekuja kama wewe mkubwa wetu wa kijiji hiki cha Sonola, na ndio maana kimeitwa Sonola. Tunakuomba utusikilize Sonola. Sonola, watu wanapata tabu, watoto, wazee wanategemea maji ya kisima kile Sonola. Kuna wajawazito Sonola, na wengine wote katika kijiji hiki wanategemea maji yale. Hakuna sehemu nyingine ya kupata msaada, ni kwako, na ndio maana leo hii tumekuja kwako Sonola, tunahitaji msaada wako.
Haya, ukiacha sasa na wewe nataka nikupashe. Huyo bwanako ndio muache.
Jamila, hivi wewe kweli unanishauri mimi nimwache ubaki na
Mwache, utakubali vipi uumie? Mtu mwenyewe malaya katembea sijui na nani yule na yeye bado tu unaye eti kisa unampenda.
Jamila, Jamila. Hivi nikuulize swali. Laiti kama ungekuwa ni wewe, yaani tuchukulie kama wewe ndio mimi. Ungekuwa na
Unaona kama vile sijui ndo au na kunyawia.
Mimi sijasema kwamba unaninyawia, ila Jamila wewe laiti kama wewe ndio ungekuwa mimi, alafu mimi nikawa na ushauri na kama vile nakushauri. Kweli wewe ungenichukuliaje?
Tatizo lako moja. Kwani hapa wanaume kijijini wote wameisha?
Tatizo sio kuisha na afu najua kubadilisha badilisha neno watu sio vizuri.
Kwa hata kama nakumiza upo tayari tu ni ukae naye kisa eti unampenda. Mimi ujinga huo hata sina kwa kweli.
Wewe bidi unishauri kitu kingine cha kufanya, lakini sio niambia nimwache, mimi siwezi kumwacha. Sasa kama nimeshindwa kumwacha nani?
Sasa. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh mzima?
Safi.
Unataka kisimani? Vipi kuna watu wengi?
Foleni ndefu sana, watu ni wengi. Mimi mwenyewe nimechota maji kwa shida.
Ah, mimi nilikuwa nataka niende kisimani nikachota maji nioge. Ila kwa msongo kuna watu wengi.
Labda ufanye kesho wai.
Poa bwana, maana nyumbani kusema kuna maji kidogo kwenye mtungi. Nitaoga hayo hayo.
Haya, poa. Haya, bye.
Haya bwana.
Sasa kama uelewi pia nakushauri wewe na mpenzi. Kila ninachokwambia na mpenzi.
Natengeneza ndoto hii. Naomba kijiji kizima wote ndoto hii ambayo nimetengeneza. Kolovanda, lova vanda. Kolovanda, lova vanda. Kolovanda, lova vanda.